Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri sita za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 13. Tutaanza na siri ya kwanza, kuharibiwa kwa hekalu lililojengwa kwa mikono ya kibinadamu katika ulimwengu wa roho. Marko 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hata alipokuwa akitoka hekaluni, Yesu Kristo huyo, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yaliyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Au wanamuuliza wa Petro na Yakobo na Yohana na Andrea, nayo ni lini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe na msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwa na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Nini Yesu anataka tujifunze katika hii siri ya kwanza ya kuharibiwa kwa hekalu lililojengwa kwa mikono ya kibinadamu katika ulimwengu wa roho? Hekalu alilokuwa analizungumzia ni hekalu ambalo lilikuwa limejengwa katika mji wa Yerusalemu. Lakini alikuwa anazungumzia nini Yesu? Alikuwa anazungumzia kuharibiwa kwa hekalu katika ulimwengu wa roho. Ni siri ambayo Yesu Kristo anataka kutupa leo na kutufundisha. Siri ya kuharibiwa kwa hekalu lililojengwa kwa mikono ya kibinadamu katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anamaanisha mahekalu yaliyojengwa kwa wanadamu, yaliyojengwa kwa kufinywangwa vitu, kwa kutengenezwa kwa vitu, ambayo Yesu Kristo alisema atakuja kuyavunja, atasimamisha hekalu moja ambalo ndiye la kumwabudu yeye kwa roho na kweli. Atayavunja vunja vipande hadi tasalia hata moja, kwa maana ya kwamba mahekalu yale yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu yana misingi ya kibinadamu. Yeye alisema atasimamisha ufalme wake. Yeye Yesu Kristo alikuwa ni hekalu. Maana yake alizungumzia kuhusu kifo chake yeye mwenyewe, kufa kwake na kufufuka kwake. Ndiye alimaanisha hekalu atakalolisimamisha ni mimi na wewe. Atavunja vunja katika mahekalu yote yaliyowekwa kwa misingi ya kibinadamu, yale mapokeo, yale yote ambayo yapo pengine hata sasa katika ulimwengu wetu yapo. Maana makanisa ambayo tunayaona haya ndiyo mahekalu aliyosema Yesu atakuja kuyavunja vunja na kufanya aabudiwe yeye peke yake, na kutakuwa hatuna tena mafarakano kama jinsi ilivyo sasa hivi. Mahekalu yetu, makanisa yetu na madhehebu yetu yana mafarakano na mengi, kila mmoja anajiita na kujipalilia mwenyewe. Yesu aliahidi atakuja kuyavunja vunja naye mahekalu na kusimamisha hekalu lake, lakini aliyazungumzia katika ulimwengu wa roho, na ndiyo nyakati tulizo nazo. Tunaenda kuunganishwa na Yesu Kristo na kuwa na ufalme mmoja. Hakutakuwa na mahekalu yanayomtukuza Mungu kipande kipande, maana Mungu ni mmoja na ndiye Yesu Kristo. Alikuwa na fumbo hilo zito gumu ambalo halijawahi kufikirika katika ulimwengu tunaoishi. Ziki kuu ijayo, Marko 13 mstari wa 9 hadi wa 13. Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani, Na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao. Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, na watakapo wachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto wazazi wao, na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yesu alikuwa anaelekeza jinsi mwisho utakavyokuwa. Ukumbuke mwisho huu Yesu Kristo aliutabiri katika nyanja nyingi sana. Kwanza alitabiri kuja katika ulimwengu wa roho. Ndipo utakapoenda kukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kinaeleza wazi. Baada ya shetani kufungwa fikra na kupelekwa kuzimu ili asiwadanganye watu tena, Yesu Kristo baada ya miaka 1000 kupita atamfungulia, na hapo shetani atatoka na ghadhabu kuja kuwagombanisha wana wa Mungu. Ndipo Yesu Kristo atakapokuja na ufalme wake na malaika wake kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo kuja kwa Yesu kuko katika nyanja nyingi sana. Lazima atakuja kwanza katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho mpaka sasa ameshaanza, na kufungwa kwa shetani mpaka sasa hivi kashafungwa fikra. Ndiyo maana unaona sasa hivi mtu anapoanza kuhubiri injili ya Mungu huku ana mambo mengine huku nyuma, lazima afichuliwe. Ukweli na uwazi utakuwa wazi. Ndiyo nyakati za utawala wa Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Shetani atafungwa fikra, maana yake hatadanganya watu tena. Hata kama atadanganya itajulikana, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini kuelekeza watumishi wa Mungu, na atainua watu wengi sana. Itafikia mahara hata wale ambao wametumwa na Ibilisi shetani watajikuta wanamkana, wanahubiri ufalme wa Yesu kwa roho na kweli, kwa sababu remote ya maisha yote yapo mikononi mwa Yesu Kristo. Hizi ndizo nyakati ambazo tuliambiwa ziki itakuja. Ziki itakuja, hata sasa ipo. Watu wengi wanapitia changamoto ambao bado hawajaujua ufalme wa Mungu jinsi unavyofanya. Ukumbuke jambo moja, Yesu Kristo ukimwamini na ukaishi naye ndani yake na yakakaa ndani yako, hata kama utapitia changamoto haitakudhuru, hata kama utapita kwenye moto hautakudhuru, hata kama utapita kwenye jangwa halitakuua. Kuna watu wengi sana ambao walimtegemea Mungu kwa roho na kweli, lakini hakuna madhara aliyowapata. Tutaanza na Daniel. Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anakaa ndani yake, wala simba wa kumzuru. Meshaki na Shadraka walitupwa kwenye tundu la moto mkali sana uliokuwa unachochoa mara saba, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani yao, waliona moto kama sehemu ya feni, walitoka wazima. Wana wa Israeli walitoka Misri utumwani, wakapita kwenye jangwa ambalo hata maji alikuwa nayo, lakini Mungu mwenyewe alijitukuza mbele yao, wakala mikate, wakanywa maji mengi sana na kushiba katika jangwa. Hivyo hivyo katika nchi ya Misri ilipitia changamoto nyingi sana, mapigo 10 na giza kubwa siku 3 limeitanda, lakini wana wa ufalme wa Mungu walikuwa Goshen, wakienjoy, wakiona mwanga. Haya yote dhiki itawapata tu wale ambao bado hawajamjua Yesu Kristo, lakini mpaka sasa wanaipata kwa sababu wamefungwa katika fikra, na ndiyo nyakati tulizo nazo. Na Yesu Kristo ataenda kusimamisha ufalme wake na kila jicho litauona, kwa sababu utakuwa na amani, na yeyote atakapomuita Yesu Kristo ataponywa, ataponywa na itajulikana Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa ni yupi. Ndiyo nyakati tulizo nazo sasa hivi. Pengine unajua au hujui, Roho Mtakatifu anakukumbusha hilo. Chukizo la uharibifu. Marko 13 mstari wa 14 hadi 23. Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake, naye aliye shambani asirudi nyuma kuchukua vazi lake. Lakini ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa dhiki jinsi isiyokuwa tangu mwanzo kuumbwa Alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Na kama Bwana asingezikatiza siku hizo, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiza siku hizo. Na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa na yuko kule, msisadiki. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Yesu Kristo alifunua hii siri, na kuna mengine ametimia, lakini mambo mengine bado hayajatimia. Hasa tunapozungumzia dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea, itakuja kutokea. Hiyo itakuja kutokea katika mwisho kabisa, ambako Ibilisi Shetani kwenye vita ya Makedonia ambayo imetabiriwa katika Ufunuo. Lakini kabla ya yote, kuna siri nyingine ambayo imejificha hapa katika uharibifu tuonapo. Uharibifu mpaka sasa umeshaanza kuingia pale patakatifu. Ushoga huu ni mojawapo ya uharibifu unaingia katika ulimwengu huu. Tunavyoona ushoga na maroboti yanaingia kubeba ndoa, kubeba wanaume, kubeba wanawake, na watu wanahararisha na wanaonyesha kwenye mitandao wakiamini kwamba mambo yamekuwa mazuri kuliko mwanzo. Maana yake huo ni uharibifu. Mungu hakupanga watu waishi na kiumbe kilichofinywangwa kwa mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alitabiri hapa, tukiyaona uharibifu huo ni mmojawapo ya uharibifu, na uharibifu aliutabiri tukiuona, tukimbilie mlimani tukaombe. Tukaombe watu gani? Wayahudi. Kukimbilia mlimani ni kwenda kuomba. Mlimani ni kuomba. Maana yake tuonapo haya tukimbilie, tuombe, tuombe na kukemea ili roho inyamaze kimya, ili nguvu ya Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo ishuke pasipo na dhiki, ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo miaka 1000 hii kwa amani, na aje upesi kabisa, ili tusije tukaangamia, kwa sababu huo ni uharibifu, ni kama uharibifu wa Sodoma na Gomora. Siri ya nne, kuja kwake Yesu kulichukua kanisa lililopondeka moyo. Marko 13 mstari wa 24 hadi 27. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Hapa Yesu Kristo, huu unabii bado haujatimia. Pale atakapopiga parapanda ya mwisho na kuwakusanya wateule wake, hii tunaambiwa ile itakuja kutokea kabisa mwisho wa miaka 1000, ile baada ya kupita Yesu Kristo atakuja kulinyakua kanisa lake. Ndiyo huu mwisho tunaoambiwa kwamba Yesu atakuja kulichukua kanisa lake, lakini baada ya hii dhiki kuisha, jua litatiwa giza na mwezi kutoa mwanga wake. Atakapokuja shetani atakuja na dhiki hapo katikati, kabla ya kuja Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa. Hii ndio iliyotabiriwa. Ukisoma Ufunuo 20 imeeleza matukio kwa ufanisi sana, na ukisoma Roho Mtakatifu anakusimulia, iko wazi sana. Ni nyakati ambazo Yesu Kristo alisema atakuja kutawala miaka 1000 na watu wataenjoy maisha yake, lakini kabla ya kuja kulinyakua kanisa, yeye atakapokuja na malaika zake, shetani atatoka kwanza, atakuja kuleta dhiki. Hiyo dhiki itakuja na vita. Ndiyo hapa tunapoambiwa hiyo dhiki itakuja kutokea nyakati hiyo ambayo ni dhiki kuu kuliko hata hizi dhiki zilizopita tunazoziona katika vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, na vita tunazozisikia katika ulimwengu wa sasa. Hizo ni cha mtoto kwa dhiki ile itakayokuja katika vita ya mwisho kabisa kuja kulinyakua kanisa lake Yesu Kristo. Siri ya tano, kujifunza kupitia mti na majani yake. Marko 13 mstari wa 28 hadi 31. Kwa mtini tujifunze, mfano tawi lake liishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu Kristo alikuwa anaweka huu msimamo, akasema, akaweka kabisa msingi kwamba Kama mnaweza kutambua mti unapochanua majani na kuona dalili ya mavuno imekaribia, ndivyo itakavyokuwa hata kuja kwake mwana wa Adamu. Naye ana dalili kabisa, na dalili aliziweka wazi, na watu wengi hata sasa hivi wameshaziona, na zingine nyingi tumeshaziona, mpaka wengine wamechoka, wamefikia mahala wamechoka, waamini kama Yesu Kristo yuko karibu kuja, na wengine wanatamani aje mpaka sasa. Lakini Yesu Kristo hakupanda mbegu ili avune kidogo, alipanda mbegu ili avune vingi. Na ishara hiyo aliona yeye katika injili yake. Akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo nyakati tulizonazo hizi ni injili itaenea kwa kasi sana, kila taifa, kila kabila na kila nchi, na ufalme wake utasimama imara, kwa maana watu watakuwa na hofu kwa Yesu Kristo. Hata wale wanaosema maneno, huu wakati atakuwa sio wa kuchomwa tena Yesu Kristo kama tulivyomchoma msalabani. Itakuwa atakayeliita jina la Yesu Kristo ataponywa, na asiyeliita jina la Yesu Kristo hataponywa kabisa. Kwa hiyo hizo ni dalili tulizoelekezwa. Kwa hiyo tukiona dalili tuliambiwa kwamba tujifunze, tujiweke tayari, tukeshe kila wakati tukiomba toba na kuwaokoa wengine na kuwahubiri wengine injili ya toba na amani na kweli, ili warejee kwake. Siku atakapokuja kulinyakua kanisa, Yesu Kristo alikute kanisa lililo takatifu kabisa, lililokomaa, limeiva. Siri ya sita, uangalifu muda wote katika maombi. Marko 13 mstari wa 32 hadi 37. Yesu Kristo alisisitiza tukeshe. Tukeshe kwa namna gani? Tukeshe katika maombi, tukeshe katika toba, tukeshe katika kuwakumbuka wenzetu waliofungwa fikra. Kuna watu wengine wameshasahau kabisa injili ya ufalme. Kwa hiyo alisema tukeshe, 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 tuwakumbuke wenzetu, tuwabariki na kuwaombea, ili pale parapanda itakapokuja Yesu Kristo akute kanisa kubwa kabisa ambalo limeimarika na lina shuhuda za kutosha, ili aliokoe na kuweza kutupeleka mbinguni kwenda kusherekea miaka 7 ya sherehe yake aliyoiandaa kama bwana harusi, ili huku akiandaa mbingu mpya na nchi mpya, na ile miaka itakapoisha, ili wateule watakaokaa mbinguni na wateule watakaokaa duniani waishi maisha ya umilele milele milele daima siku zote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani.